Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unafuatilia vipindi mbalimbali kupitia Yerusalemu TV. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale ambapo umepindishwa kwa kutokujua ya kwamba si kwamba wale ambao hawamkiri Yesu kwa kinywa chao hao tu ndio wapinga Kristo, bali hata wale wanaomkiri na hata wanaojiita Wakristo. Moja kwa moja siku ya leo utapata kuona kile ambacho Mungu ameweza kunifumbulia na kunionyesha maono ambayo kwa akili za kibinadamu hauwezi ukaelewa sana, lakini Mungu akikupa akili ya kutambua kile kitachonenwa mahali hapa, utaona kabisa kwamba mpinga Kristo ni Mkristo anayejificha chini ya jina la Kristo na huku akiyapinga yale maneno ya huyo Kristo ambaye anamkiri kwa kinywa. Hivyo niweze kuomba kwa kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu aweze kutufunulia yale ambayo yamefichwa kwa kupitia ujumbe wa kichwa ambacho nitaweza tena kukieleza. Baada ya hapo, kila mmoja ataweza kupata ile kweli na ile kweli imweke huru. Basi tuombe. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, utupae neno kwa kila wakati, na uliyetupa Roho Mtakatifu awe mnenaji na msemaji kupitia kinywa hichi. Ninakusihi Roho Mtakatifu, nena tena na mtazamaji huyu, nena tena na msikilizaji huyu, akiwemo mama, baba, kijana, mzee. Sema naye kwa kadri ambavyo ikupendezavyo, ukapate kumpa neema ya akili na ufahamu na kutambua ya kwamba yale ambayo yamejificha ni ya Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Nikiamini hayo ya kwamba utamshuhudiza na kumpa neema ya kukiamini kile ambacho siku ya leo Roho Mtakatifu kupitia kinywa hichi unaenda kuwa mnenaji. Nimeomba nikiamini itakuwa vile vile kama ambavyo mtazamaji ataweza kuamini yale mafundisho ambayo tutakayopata siku ya leo kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Amen. Basi nimetangulia kusema kwamba utapata kuijua ile kweli ya kwamba si tu wale ambao hawamwamini Kristo ndio wapinga Kristo, bali hata wale wanaomwamini Kristo na wanaomkiri Kristo kwa vinywa. Lakini kuna wakati unaweza ukawapelekea neno la Mungu ambalo linamhusu pia huyo Kristo na wakalipinga. Hivyo kichwa cha somo husika kimebeba maudhui haya au kimebeba kichwa cha somo kinachoelezea maono ya siku za mwisho niliyoyaona. Mpinga Kristo ni Mkristo anayejificha chini ya jina la Kristo na huku akimkiri Kristo. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenifuatilia, uweze kutambua ya kwamba yapo ambayo Yanaweza yakakupa maswali mengi juu ya jambo hili, lakini Mungu anatuambia wazi wazi katika kitabu kile kitakatifu cha Yohana, nalikuja kwa walio wangu, wala walio wangu wasinipokee. Hawa hawa ndio Wakristo ambao Mungu ameweza kunionyesha maono kwamba ni kweli ni wake, wanamtaja Kristo, wanalikiri jina la mwana wa pekee wa Mungu, lakini anapofika kwao, na anaweza kufika kwa njia yoyote ile, kwa neno, lakini kwa kupitia wajumbe. Anaweza kufika kwa mtu kwa neno, lakini kwa kupitia wajumbe. Kwa wajumbe wanafikisha neno la Kristo kwa Wakristo, ila Wakristo wanampinga huyo mjumbe aliyeweza kuleta hilo neno ambalo Kristo anataka Wakristo pia walipokee. Kwa leo tutazungumzia Wakristo, ili hali wengi wakitambua kwamba yamkini wale wasiomkiri Kristo au wasiomkiri mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa wengi watawaza kwamba wale ambao ni wapagani, wale ambao wanakiri Mungu hayupo, ama wale wanaowaza kwamba Waislamu wao ndio wamwamini mwana wa Mungu, kwamba pia amepewa nafasi ya kuwa Mungu kwa sababu aliweza kuyatimiza yale aliyoagizwa na baba yake na kupewa jina lililopita majina yote. Kwa hilo na kwa yeye ndio moja ya njia, kweli na uzima, na hatuwezi kufika kwa huyo Baba kwa kupitia njia ya kweli na uzima ambaye ni huyo Kristo. Kwa wengi wakiwaza ni huko, lakini maono ambayo Mungu amenionyesha ni jinsi ambavyo Wakristo wanajificha chini ya jina la Kristo, lakini anapofika kwa hao Wakristo wala hawawezi kumpokea. Na kuna mtu anaweza kusema kwamba je, kwani Mungu anaweza kuwafikia watu kwa njia ya watu? Naweza kukuambia Mungu huwatumia watu. Mungu huponya kupitia watu, lakini watu wao huponya kwa kupitia neno la Kristo. Na hilo neno ambalo tunaelezea mahali hapa, hilo neno ndio Mungu mwenyewe. Kama tunavyoona neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Mitai. Neno la Bwana kumjia ni Mungu alimjia kwa njia ya neno, wakisemezana kwa njia ya neno, akiwaambia watu wa Ninawi tubuni. Hivyo watumishi mbalimbali ambao nao wamejiwa kwa neno, yamkini nao wakiwa katika mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe wa neno la Mungu uliowajia na kadhalika, hata katika mitaa, masoko, mastendi na hata nyumba za ibada, wakiwafikishia hao Wakristo neno la Kristo na wakayapinga haya ya Kristo, ili hali wanajiita Wakristo. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana, na huo ndio ambao Bwana amenithibitishia. Hao ndio Mafarisayo na Masadukayo wanafiki, kwamba wanakiri kwa kinywa na ukifika wakati huyo Kristo anawapa hata neno la kuadhibisha. Maana anasema hata anapotoa maonyo, anapowaeleza watu wake kwa baada ya kubadilika kwa maonyo na kutengeneza kwa kupitia makosa kadha wa kadha, ukiwapa neno Wakristo hao ambao wanapaswa kujua wao ni wanadamu na hakuna mwanadamu aliye mkamilifu hapa chini ya jua. Unapowafikishia ujumbe wa Kristo kwa neno lake, wanampinga huyo Kristo ambaye amewajilia kwa neno. Na ndio maana nimetangulia kusema kama ilivyoandikwa katika kifungu hichi cha sheria ya Yohana Mtakatifu, ule mstari wa kwanza na ile aya ya 11, anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wapo ambao wanayapokea, lakini wapo ambao ni Wakristo wanaoyapinga, na ni jambo ambalo nimelithibitisha baada ya maono haya. Nimelithibitisha kwa jinsi ambavyo nafikisha hata ujumbe kwenye mtandao. Utaona anayepinga ni Mkristo kabisa, anayelitangaza hata neno la Kristo. Hivyo watu wasitambue kwamba kila aliyeitwa na Mungu ili amtumikie Mungu, si wote ambao watafunuliwa sawasawa neno hili, bali Roho yeye yule humfunulia kila mmoja kwa jinsi atakavyo. Ndio maana akasema, enyi wanafiki ambao hamjatahiriwa moyo wala akili, mnampinga Roho Mtakatifu hata kwa kupitia watumishi, kwa kupitia watumishi wenyewe kwa wenyewe, kwa kupitia waimbaji wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo uthibitisho wa vifungu vitakatifu vya Biblia ambavyo vimenielezea kwamba huu wakati ni wakati wa mwisho na yule mpinga Kristo amekwisha kuwapo, moja kwa moja ndipo Mungu akanifunulia huyo mpinga Kristo ambaye yupo ni Mkristo mwenyewe. Huyo mpinga Kristo aliyeko ni mpinga Kristo mwenyewe. Hivyo msikilizaji, kwa hiyo kwa uthibitisho wa nitakupa uthibitisho wa kifungu kitakatifu cha Wakorinto waraka wa kwanza, samahani, waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 inaposema, watoto wadogo, kama nilivyowaambia, hizi ni nyakati za mwisho. Kama nilivyowaambia, mpinga Kristo yuaja, na sasa amekwisha kuwepo, na ili mtambue kwamba ni nyakati za mwisho. Ndio maana nimesema ni maono ya siku za mwisho niliyoyaona au Mungu aliyonifichulia kwamba mpinga Kristo ni Mkristo anayejificha chini ya jina la Kristo. Hivyo moja kwa moja huyu Mkristo ambaye ni mpinga Kristo anayepinga ni anapinga kila kitu, kila kitu, hata anachokithibitishiwa kimaandiko, na hata kile kilichotokea kimwili akakiona. Hata ukimpa andiko linaloonyesha utimilifu wa kile ambacho ameweza kukiona kimetimia kwa jinsi ilivyonena maandiko, bado huyu mpinga Kristo aliyehubiriwa anapinga. Hata anapinga kile ambacho kina uhalisia au kimetokeza, na ukamwambia jambo hili limetokea, Ni maneno ya unabii yaliyonenwa zamani yanatimia kwa nyakati hizi. Hayo nimeyathibitisha hata pale ambapo Mungu aliponiambia yaandike yale uyaonayo, yaliyopo na yatakayotokea, na uwathibitishie kwa vifungu vitakatifu yale yaliyopo yametabiriwa. Lakini utawaona watu wa Kristo wanaolitaja jina la Kristo na wanaojiita wa Kristo wakijitokeza kwenye mitandao, wakijitokeza kwenye SMS na kusema kwamba hicho wanachosema si kweli. Hivyo unipingi mimi wala usemi si kweli kwa mimi, bali unampinga yeye ambaye anakuthibitishia yaliyopo au ulioyaona kwa mwili, akikwambia kwamba huu ni utimilifu wa yale niliyoyanena. Kwa hiyo hawa ndio wale wanaompinga Roho kwa uthibitisho huu wa kitabu kitakatifu cha waraka, au kabla sijaingia waraka, tuone Mathayo 11 mstari wa 29 unasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hivyo haya mafunzo au haya tunayoyatoa kwa utimilifu ambao hata Mkristo ameona mwilini, tunamthibitishia kimaandiko haya unaoyaona mwilini ndivyo maneno ya Mungu yalivyonenwa kupitia manabii wake, na hivi sasa yako katika kizazi chetu. Haya yaliyotabiriwa yapo katika nyakati hizi za mwisho. Yaone kwa kupitia vifungu kadha wa kadha, atainuka na kusema anatumiwa na shetani huyu. Kwa hiyo Wakristo waamini kabisa kwamba wapo watu ambao Mungu anawatumia na kuwafundisha watu kwa kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajua kwamba katika kupinga huko kote, Wakristo hawa hawa wanatambua kwamba Mungu, Wakristo wenyewe wanatambua katika vichwa vyao, Wakristo hawa hawa wanatambua katika akili zao, na hata kama watambui leo wapate kujua ya kwamba ni kweli wengine wananena kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Lakini katika kuyasema haya yote kwamba kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho, kwa watatokeza watumishi ambao Mungu amewachagua kufundisha neno la Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu, lakini watapinga yale ambao wanafundishwa. Roho Mtakatifu anatumia vinywa vya watumishi mbalimbali kufundisha watu. Kwa wanapopinga hawanipingi au hawampingi mtumishi ambaye amefunuliwa na Roho Mtakatifu au anayewafundisha kwa kupitia Roho Mtakatifu, bali wanampinga Roho Mtakatifu. Na ili hali kabisa wakijua kwamba kila neno lenye pumzi ya Bwana, na tunajua neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wote ukatao kuwili, li jepesi kutangua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hili neno ni jepesi hata kuyatambua mawazo ya mtu, mawazo ya Wakristo. Na nimeona ni kwa kiwango gani ambavyo Wakristo ambavyo wako radhi wampinge hata mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa, ambaye Mungu anapendezwa na moyo wake na ametia Roho wa Mungu ndani yake, awatangazie hata habari kama hizi.
Wanampinga, wanasema mpuuzeni, msisikilize maneno yake, kama walivyonena kwa Yeremia. Tunajua neno halitampotea nabii wala sheria, na haya tumpige kwa ndimi zetu, tusisikilize maneno yake yoyote. Lakini ni Wakristo wanaosema tumpige kwa ndimi, kwamba huo ni uongo. Kwanza Mungu hawezi kutumia mwanamke. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, kama ilivyoandikwa, ni vyema na ni jinsi gani ni vyema mtu ambaye Mungu amemweka kwa makusudi yake, na ni miguu ya yeye ambaye aenezaye habari njema. Mtu aliyeweza tena kueneza habari njema ya kufufuka kwa Kristo walikuwa ni mwanamke. Mwanamke ndo alikuwa ni mwinjilisti. Mwanamke ndo alikuwa akifikisha taarifa njema juu ya kufufuka kwa Kristo. Na hata Isaya inatuambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa mwanamke ambaye walifika katika kaburi wakakuta kaburi li wazi, wao ndo walikuwa wazi, walipata ujumbe na kuambiwa kwamba hayuko mahali hapa, amefufuka kutoka kwa wafu, amewatangulia, nenda muambie. Wanawake walipata ujumbe kama huu ujumbe ninaokupa hapa, na wakawafikishia wanafunzi wa Yesu. Lakini leo ukiwapa watu ujumbe wa Mungu wanapinga, ili hali wanajua kabisa kweli ya neno la Mungu, ili hali wanajua Mungu hapangiwi cha kutumia. Alimtumia punda, lakini leo watu hawaelewi. Na hata kama wanafanya wanaelewa au hawaelewi, hawawezi kunyamaza kimya, kwa maana usilolijua ni sawa na usiku wa giza na litakusumbua sana. Ni heri pia ungeuliza kwa Mungu, je, huyu umemtuma, kuliko uanze kutukana. Ni heri ungeuliza, kwa maana kile unachokidharau ndicho ambacho Mungu anasema, je, mfinyanzi ana amri juu ya udongo? Fungu moja akaifanya kuwa fungu la heshima na wengine fungu lisilo na heshima. Lakini yote alifanya kwa makusudi, kwamba wale wasio na heshima au kile kilicho dhaifu, kama watu wanavyowaza mwanamke ni dhaifu, ili awaibishe wenye nguvu, au mtu aliye na upungufu wowote wa viungo. Ye Mungu ana sababu ya kumwacha hivyo, na ana sababu ya kuwatumia pia watoto. Leo watu watambue kwamba wakati huo Mungu alipotaka kumchagua Daudi kuwa mfalme, alikuwa ni mtoto mdogo. Sio kwamba wakubwa kina Eliabu ndugu zao hawakuwepo, lakini ni yatimie maandiko na ni kanuni kwamba hata tumbo la Rebeka lilibeba mataifa mawili. Yule mkubwa atamtumikia mdogo na mdogo atamtumikia mkubwa. Ni kanuni. Lakini tunavyozungumza ya kwamba kuna watu wanatakiwa kutumika, wanapinga. Na hata kama hivi sasa ninavyozungumza, wapo ambao watapinga. Na hilo silishangai, kwa maana wanatimiza unabii. Wanatimiza unabii. Wanatimiza ya wale ambao wampingao Kristo. Na ninavyozungumza haya, Daudi moja kwa moja akachukua, Mungu akamsema huyu ndio mfalme, mtieni mafuta ili aongoze. Lakini wakawa wengine wanainuka kupinga kwamba siwezi kuongozwa na mwanamke. Nazungumzia mambo ya Mungu, naongelea habari za roho, maana mambo ya roho hutambulikana kwa jinsi ya roho na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Na wachungaji nao wakiinuka na kupinga, hata unapowathibitishia watu agizo ambalo Mungu anataka Wakristo wayaishi matendo ya kumcha Mungu, matendo matakatifu, hata kuishi kwa namna ambavyo Mungu anataka Mkristo avaaje, kutokulitukanisha jina la Kristo kwa kuwapa uthibitisho wa vifungu vitakatifu kama kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 kwamba vivyo vivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, wawe pamoja na adabu nzuri, kwa maana hata kuvaa mavazi yenye adabu na heshima, ukaacha mapaja yako wazi, ukavaa suruali inayobana maumbile, kila kiungo cha mwanamke kinaonekana, na imekuwa ni ushawishi na kuwakosesha. Ole wake amkoseshaye mwenzie. Kwa unakuta katika mavazi yale wanawake wanaoyavalia wanawakosesha wanaume hata mbingu, kwa kuwa wanawafanya wavunje ile amri inayosema mwanamume usitamani mke wa jirani yako. Yapo matamanio mengi, lakini chachu ya matamanio inaongezeka kulingana pia na mavazi. Na hiyo pia tunaona Timotheo 2:9, vivyo vivyo wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu. Kwa kuvaa mavazi ya uchi hata katika nyumba za ibada huko ni kukosa adabu, kumkosea Mungu adabu, kuwakosea hata watumishi wa Mungu adabu, kuwakosea wazazi, ndugu jamaa adabu, kumkosea hata mume na kumkosea Mungu pia, na kulitukanisha jina la Kristo na kuonekana kwamba Wakristo ndio wavaaji wabaya, Wakristo ndio wachochezi wa zinaa. Na unapofikisha ujumbe huu, wachungaji ambao kuna Wakristo wakisikiza wako radhi, wanakukuta unahubiri haya, wanapita, hawataki kusikiliza haya. Hata kama unayaongea ya Biblia, hata kama unafunua Biblia na ukiwapa uthibitisho wa kibiblia, hayawahusu, kwa maana tayari wana wachungaji wao wameshawafanya kuwa miungu. Hawawezi kusikiliza mtu ambaye Mungu anaweza pia akawa amemuinua, au mtu anayehubiri mtaani kweli ya neno la Mungu. Hawawezi kusikiliza. Na wakifika katika madhehebu yao, yamkini hata wachungaji wanaweza wakapita nao wakasikiliza Injili na waumini wao wakayasikia, na ikafikia hatua watumishi wa Mungu wanapaza sauti, wanasema waambieni watengeneze njia zao na matendo yao, ambao kwa matendo hayo wamewakosesha hata wengine, na watoto hawa wameshindwa kutembea kwa namna wazazi wanavyowafundisha. Watoto waleeni katika njia wapasayo, wataiacha mpaka watakapokuwa wazee. Watoto nao wakifata tabia za wazazi wanavyovaa, na watumishi wa Mungu watakaposikia watawaambia waumini wao, wanapinga. Mungu angalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Mbona hata Daudi ambaye ni mchunga kondoo, Mungu akasema siangalii namna wewe unavyoangalia, wakidai kwamba Mungu anaangalia moyo. Na ni kweli pale alisema anaangalia moyo, lakini Mungu huchunguza moyo, na Mungu huchunguza moyo wa mtu, na akijua kwamba moyo wa mtu yale yaliyoujaza moyo wake, hayo hayo ambayo moyo wake umeyawaza ndo atakayoyatenda kimwili, ndo matendo.
Kwa alijua Daudi atatendaje. Na hata Daudi alipokosa kwa kulala na mke wa Uria, akaambiwa na nabii, alitubu. Alijua tayari atatubu. Alijua moyo wake kwamba ametenda lile tendo katika mwili na atakapoambiwa atatubu. Kwa hata mtu tusidanganyane kwamba mtu anaangalia, tusidanganyane Mungu anaangalia moyo, lakini katika moyo tayari anaona mawazo gani mtu amewaza mpaka akaamua kuvaa vile. Na mtu mpaka avae nguo isiyo na adabu, mpaka mwanaume avae mlegezo nusu makalio, mpaka mwanaume asuke, lazima awe amewaza kwenye akili tayari moyoni, akaamua kufanya maamuzi ya kuvaa mwilini. Na yale yanapofikia mwilini yanakuwa chachu. Na mtu maandiko anatuambia usifuatishe. Kwa unakuta mtu amevaa vile, yule naye Mkristo amefuatisha. Wanawake wanavaa vimini, anafuatisha namna alivyovaa. Kama ni wasanii wamesuka, unaona mwanaume naye anafuatisha. Lakini wewe mtu aliwaza wapi? Moyoni. Na Mungu asema kila wazo alilowaza mwanadamu moyoni mwake akaliona ni baya la kuwakosesha wengine hata mbingu kwa jinsi ya uvaaji. Hata katika bustani ya Edeni, Adamu na Hawa walipojiona pia wako uchi, wakajitengenezea mavazi ya majani. Ilifikia hatua Mungu alipokuja akawatengenezea mavazi ya ngozi, yote akiwa anataka wafiche uchi zao. Na hili neno la Mungu linapokuwa kuja kwenye maisha ya mtu asiyeyatenda haya, linakuja kwake kama vazi. Anapotenda ule uovu unaondoka, unafunikwa. Anapoyaishi yale ambayo anaagizwa ayaishi, ayatende sawasawa na neno la Mungu, hilo neno linakuwa ni vazi. Hata kama alikuwa anadharauliwa, lile vazi, lile neno linaondoa. Anapotimiza maneno ya Mungu, neno la Mungu linakuwa kwake kama vazi la heshima. Anapovaa nguo zinazokuwa na staa mbele ya jamii, anapata heshima. Lakini leo wachungaji ambao ni Wakristo ndio wamekuwa wapinga Kristo. Na hili si jambo la kushangaza. Yamkini ni kwa sababu yanafika masikioni mwako kwa siku ya leo. Lakini Yesu Kristo pia alipokuwa akifundisha katika Uyahudi, Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo, alipoenda mpaka Yerusalemu, waliokuwa wakipinga habari ya yale aliyokuwa akiyafikisha kwao walikuwa ni Wayahudi, walikuwa ni wanawake wa Israeli, walikuwa ni watu walio wake, wakisema hata jambo jema lawezaje kutokea Nazareti. Wanapinga, waoni kana kwamba kuna uwezekano wa Mungu akapata mtumishi wake katika hata nchi ya Tanzania, akapata mtu katika, akamtoa mtu katika hali ya uchafu akamleta katika hali ya usafi na akamtumia kuwa chombo chake kusema na wewe bado unapinga. Kwa hayo yametabiriwa na hivi sasa yamekuja masikioni mwako, unaisikia kupinga. Endelea kupinga, kwa maana unatimiza maandiko ya kwamba ni siku za mwisho na wapinga Kristo wamekwisha kuwako, na wale wanaomkiri Kristo ndio wapinga Kristo. Kwa acha kusikiliza watumishi ambao wako katika upotoshaji. Maana ukisoma kitabu kitakatifu cha Wathesalonike wa pili, ule mstari wa pili na ile Aya ya 10 inasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo kuna watu wanapinga kweli, Wakristo wanapinga kweli, huku wasijue kwamba kweli ipo kwa ajili ya kuwaokoa maisha yao, kuwaokoa na vitendo viovu ambavyo hata binti anapovalia mavazi ya aibu, ama unavomvisha mtoto wako wa kike mavazi ya aibu, akafikia hatua akawatamanisha wanaume ambao hawawezi kudhibiti hisia zao, wanapobakwa moja kwa moja ni kwamba mzazi ukupenda ile kweli ili mtoto wako aokoke katika mikono ya wanyang'anyi watakaompora au watakaompora kwa kumtendea vitendo vya uovu, kwa sababu vilivyosababisha mpaka abakwe. Pia ni jinsi ambavyo amevaa mavazi ambayo yanatamanisha tendo kama lile lifanyike. Kwa hiyo lazima Wakristo mtafakari upya na muwaze upya. Na hapa tena Mungu akisema kadhalika katika hii Wathesalonike wa pili 2 ule mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwamba kuhubiriwa kweli mnahubiriwa, ila mnaipinga hiyo kweli Wakristo. Lakini ili mje kuhukumiwa kwamba kweli mliisikia, watumishi wanaowahubiria kweli mmewasikia, na ilihali mkidai kwamba kinachochukuliwa si roho, kwani mwili unachukuliwa? Si unarudia udongo? Soma kitabu kitakatifu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 kinavyotuelezea kwamba heri wafu wafao katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana. Naomba nisome katika kitabu hichi cha Ufunuo wa Yohana 14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana na roho zao. Matendo ya mwili ambao watu wanadai Mungu anaangalia tu moyo, lakini Mungu anasema hakuna mtu anaweza kutenda jambo ovu asipowaza moyoni. Na watu wakajikuta wameyatenda, na unapowaambia tendo hili ulilotenda linamkosesha ndugu yako, linamkosesha jirani yako, linamkosesha hata mwanaume ambaye hapasi kuona maumbile ya kila mwanamke katika maeneo. Na mkijua kabisa aliyemshawishi Adamu mpaka akala tunda ni mwanamke. Na mavazi yamekuwa pia ni chachu, ni ushawishi mkubwa katika ofisi. Wanaume hao wafichwe wapi? Kwenye nyumba za ibada imekuwa ni ushawishi, wanakimbia wakisema kule ni salama, wakifika tena wanakutana nao, na watumishi wamenyamaza kimya, na hata unaposema wanapinga. Wasijue Mungu anaangalia roho na mwili, anaangalia matendo ya mwili. Ndio maana utasoma hata katika kitabu cha Isaya anatuambia kabisa, mabinti Sayuni nitawapiga kwa pele za utosi mpaka unyayo. Kuna pele kwa nini? Na watanyoa upaa, kwa sababu pia wamempinga Kristo kwa uumbaji wake wa zile nywele. Wamempinga Kristo kwa uumbaji wa kucha alizowapa.
Kope, nyusi wanatoa huku wanapeleka huku, ni kupinga maelekezo ya Mungu alikopeleka, wewe unapeleka unakotaka. Huko ni kujiinua juu ya Mungu. Na lipo neno katika uthibitisho wa kifungu kitakatifu cha waraka wa pili wa Wathesalonike 2 ule mstari wa ngapi? Wa 4, inasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu au juu ya kila alichokiumba. Amemuumba mwanamke na mwanaume kwa jinsi ya ajabu na isiyoelezeka. Lakini leo wanajiinua na kupinga kwamba Mungu, uumbaji wako hujakamilika. Mimi nataka kope za nchi 8, nataka makalio ya saizi ninayotaka mimi, sio unataka wewe. Nataka kucha ndefu bandia ambazo wewe Mungu haukunipa. Yeye sio mjinga. Ndio maana kila kitu alichokiumba, warefu, wafupi, wembamba, weusi, akaona kuwa kila kitu ni chema na chafaa machoni pake. Na huwezi kuniambia, wengine wanadai yamkini mimi niko katika hali ambayo siridhiki Mungu alivyoniumba. Yamkini alikuwa mimi nimeumbwa akiwa katika hali amechoka. Kama Mungu alikuwa amechoka, wapi ambapo tunaona Mungu alifanya kazi siku 6 afu akafikia hatua mahali akachoka mpaka akakuumba wewe unayesema yamkini mimi ni mweusi kwa sababu alichoka ndo akanifanya mweusi, au akunikamilishia mguu mimi ni kilema, akunipa nywele za mzungu akanipa hizi fupi za pilipili kwa sababu alikuwa amechoka. Na kama unadai kwamba kuna sehemu yote, ni wapi aliyempa mwanadamu kwamba kuna sehemu nimechoka, sasa nisaidie kunirekebishia huyu, mpe nywele ndefu za Mchina, mpe kucha za Mchina. Huko ni mpingamizi, anapinga uumbaji wa Mungu. Wakristo na wanapinga Mungu alivyowaumba, wakijiinua juu ya kile ambacho Mungu alivyotenda kwao, wanajiinua kwa kuweka vitu vingine. Huko ni kujiinua na kuona kwamba cha Mchina ni kibora. Haya ndivyo yanayotendeka, haya ndiyo yanayofanyika katika jamii ya Wakristo. Hata unapomweleza mtu ni haki mwanaume akasuka akavaa hereni na haipendezi mbele za Mungu, watu watapinga. Lakini matendo yenu yatafuatana naye, kwamba mnatofautishwaje kati ya mwanaume na mwanamke. Kwa siku ya hukumu kila mmoja atasimama. Ulikaa katika asili yako au ulijichubua kwa kupinga na kujiinua juu ya Mungu aliyekuumba, kutaka kuwa juu, kufanya namna upendavyo mwili wake, ili hali anatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na pana ushirika gani kati ya hekalu la Mungu aliloliumba na kucha zako bandia? Kuna ushirika gani ya nywele Mungu alizokupa nyeusi ukaweka bleach na hekalu hilo la Mungu? Kuna ushirika gani kati ya maumbile mwanamke uliopewa ukanunua makalio na ipsi bandia? Pana ushirika gani? Mungu huwa ashirikiani mwili wake na viungo vya dunia hii. Hapo ni mabwana wawili, na ndivyo inavyoandikwa. Huwezi kutumikia, na imekuwa unatumikia hizo nywele za bandia za Mungu zimeachwa, hazifai, zinafunikwa, naweka maweaving, kucha ya Mungu inafunikwa. Mnatumikia mabwana wawili. Ndio maana Mungu anasema mmekuwa kahaba.
Maana asiyetumikia na asiyekubali kile yule Mungu alichompa kwamba chamfaa, akaenda akachukua cha mke wa mwingine, au akachukua mke wa mwingine, au akachukua kucha ya namna nyingine, ina maana Mungu anamuita kahaba. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Babeli mkuu, mama wa makahaba, ni Kristo, ni wa Kristo na machukizo. Kwa mavazi yamekuwa machukizo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivalie mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo. Leo unaona hata wasanii wanavaa magauni wanaume, wanawake wanavaa suruali za wanaume, wanavaa kaptula, na ili anasema msivalie mavazi ya mwanaume. Na katika Wakorintho wa kwanza 14:40 anasema kwa kila jambo lifanyike kwa usafi na utaratibu. Ameweka utaratibu wa mavazi ya kike, ameweka utaratibu wa mavazi ya kiume, na ameweka utaratibu wa nyumba za ibada. Ni mavazi gani wakuhani wavae, mama wachungaji wavae, waimbaji wavae, sio ya kutukanisha Ukristo. Ukiwaambia Wakristo kama anavyoeleza hapa, wanapinga, wanapinga. Ndio maana maandiko yanatuambia yule mpingamizi apingaye, ajiinuaye juu ya kila kilichoumbwa na Mungu, akipinga juu ya kila kitu pia kiitwacho Mungu. Kwa hiyo ni hali ya hatari inayokuja kwamba mtalipwa kwa kadri ya jinsi mlivyompinga. Atawalipa malipo kwa wale wampingao. Yuaja na ujira mkononi kuwalipa malipo wale wanaopinga wajumbe wake, wale wanaopinga neno lake analoagiza. Ninawi leo ingempinga Yona mwana wa Mitai kwa lile neno alilowafikishia, mfalme wa Ninawi asingeyatekeleza, leo Ninawi ingefutwa. Kwa Ninawi itasimama siku ya hukumu, kuhukumu mataifa na kuhukumu mfalme, wafalme wachungaji wanaomwakilisha Mungu kama wafalme wadogo, kwamba wao walisikia wakawaamuru waumini wao, wakawaamuru watu Mungu aliowakabidhi, hakuna kula, hakuna kunywa, na akararua mavazi yake, akaketi ndani ya magunia kama tunavyoona hapa na majivu, wakilia siku tatu, tangu aliye mdogo hata mnyama. Mungu akagairi kuiangamiza Ninawi. Lakini leo yapo mabaya Mungu anafinyanga, hata tunaposema wanapinga. Kasema ninawavizia mabaya na nitawatuma Mwashuru ateke nyumba zao, awatende jeuri. Hata hizo nyumba za ibada wanavalia uchi, wateke nyumba zao, kwa maana ni utukanishaji, hamna heshima. Na anasema heshima yangu iko wapi? Je, ukimfanyia liwali hivyo atakuwa radhi nao? Ukilinajisi hekalu lake, nyumba yake aliyoita kwa jina lake, ukawapeleka na wageni, watu wasiotahiriwa, wakapanda katika madhabahu yake patakatifu pa patakatifu, kama wanasiasa ambao mnadai ni mchezo mchafu, wakalitoa neno la Mungu katika madhabahu wakiwa najisi. Je, Mungu atakuwa radhi nao? Heshima yake iko wapi katika nyumba yake? Mmeifanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wezi na wanyang'anyi. Sio nyumba ya sala, ni nyumba ya kutamaniana. Wanawake mnaenda kwenye nyumba za ibada, mpo uchi wa Kristo. Na Mungu akasema mjifunze kwa kanisa hilo la ufufuo pia na uzima. Na ndio maana akayaleta kwamba amemwamuru, amemwamsha Mwashuru, nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru.
Nitawatuma juu ya watumishi wanaonikufuru, namna nilivyowaumba watu wao na hawajawaambia ukweli. Wanamkufuru Mungu, uumbaji wake. Soma kitabu cha Isaya. Unapoambia watu haya wanapinga. Soma Isaya 10 mstari wa 6 wa 5. Akisema, ole wake Mwashuru, fimbo ya hasira yangu ambayo gongo lake li mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Waashuru hao waliotumwa kuzingira nyumba ya Yusufu, Waashuru hao ambao wameambiwa wateke nyara, wachukue mateka na wakanyage watu kama matope ya njiani. Soma kitabu cha Isaya 10 mstari wa 6. Nitamtuma juu ya taifa lenye kufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara, achukue mateka, awakanyage kama matope ya njiani. Kwa nini? Wamemkufuru Mungu. Kufuru zinafanyika katika madhabahu. Kufuru za waimbaji wanavaa uchi. Kwa Mungu ameghadhibika. Mungu amechukizwa na makufuru. Hata neno lake mnamkufuru, hata anapoleta neno lake kisema huyu sio wa Mungu, huyu ni wa kuzimu. Na maana hakuna watu wa Mungu ambao Mungu anaweza kuwapa neno lake akawalisha. Mnapinga kile mnacholishwa, kama ilivyoandikwa, neno langu ni chakula cha uzima, yeye aulaye na kunywa yuna uzima wa milele. Unafikiri ni keki au sabuni au chumvi au nyama za upako? Ni neno la Mungu. Hivyo mna sababu ya kuhakikisha mnabadilisha taratibu zenu na mtazamo wenu, kwa maana yuaja kuwalipa juu ya wote waliojiinua, wapingamizi waliojiinua juu ya Mungu, wakikufuru katika nyumba zake, wakiwaingiza watu ambao Mungu hakuwaita makuhani wahudumu katika nyumba za madhabahu, waimbe watu ambao sio wa kawaida, ambao Mungu anasema hawa nimewapa kibali kuimba, kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Hivyo na waasa na kuwahusia, ni nyakati za mwisho. Wapinga Kristo, ikiwa kama umekuwa ukijipinga, ukiwa unapinga jumbe tunazotoa, unapinga jumbe za watumishi mbalimbali wanaosema kweli ya neno la Mungu, badilisha, badilisha mtazamo wako, kwa maana yuaja, yuaja kuwalipa. Anasema nitawalipa wale wanipingao, nitavirudishia visiwa malipo, kwa wote watalipwa malipo kulingana na jinsi walivyomlipa. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe ambaye unatega sikio lako kusikiliza injili hii ambayo imefikia wakati kila unachoambiwa unapinga tu, unakosoa tu, unasahihisha tu, wakati Mungu hasahihishwi, ni yeye yule jana na hata milele. Amen.